Nizungumzie kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Suluhu Hassan aliyoitoa hivi punde baada ya kifo cha aliyekuwa kiongozi wetu na mjumbe wa sekretarieti ya chama chetu Chadema Taifa, Kamanda Ali Kibao Mohamed, pamoja na kauli ya Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson baada ya mauaji haya. Na labda tu mimi nizungumze kwamba kauli zote mbili ni nzuri na sio wao tu wametoa kauli. Nimemsikia Mheshimiwa Samia amesema amechukizwa na jambo hili ambalo linaendelea katika taifa letu, lakini ameunda tume ya kufanya uchunguzi haraka iwezekanavyo na impe taarifa. Lakini badala yake nimemsikia spika wa bunge na yeye amesema anachukizwa sana na tukio hili na anatamani liwe la mwisho, yani liwe la mwisho hili tukio, lakini amesema wale waliohusika na tukio hili naamini ipo siku watalipa damu ya huyu aliyepotea. Mimi kwanza kwa kwanza nimpongeze Samia kwa kuunda hiyo tume, lakini nitoe ushauri wangu kwamba aliyekufa ni mwanachama wa Chadema, aliyekufa ni mzazi wa watoto, ni mume wa mtu, ni sehemu ya familia, ni sehemu ya Watanzania. Amekufa kifo ambacho yeyote asingetamani ufe kwa kifo hicho. Hakuna anayetamani kufa kifo chochote, lakini kuna vifo vingine vinakuwa vibaya zaidi. Huwezi hata kuzungumza kwamba Mungu alitoa na Bwana ametoa. Hii huwezi ukasema. Kwa namna hii hakuna Mungu, sidhani kama labda kila mtu ana imani yake, lakini kwenye imani yangu hivi vifo vingine ni mipango ya adui shetani kabisa. Kwa hiyo hii ni mipango ya waliomteka, sio mipango ya Mungu. Hakuna Mungu kwamba Mungu aliumba watekaji, hakuna kitu kama hicho. Hakuna Mungu aliyeumba watekaji. Sasa tunachoweza kusema kwamba kauli ya Samia ili iwe na nguvu, tuanze nyuma kwanza. Leo ametoa kauli ya kwamba vyombo vyote vinavyohusika vilete uchunguzi, lakini sisi wa Tanzania, mimi na wewe na yeye mwenyewe anajua tukio hili halijaje kwa bahati mbaya. Huyu mtu hajauawa na majambazi. Huyu mtu ametekwa na inaonekana ametekwa na watu waliopo kwenye system, kwenye serikali yake. Sasa badala yake tunafikiri sisi angetusaidia aunde tume nyingine ya majaji ili ipewe uhalali wa kwenda kuchunguza jambo hili na sio wale wale vyombo vile vile vya ulinzi ambavyo vinashukiwa vijichunguze vyenyewe. Kwa pamoja na dhamira yake kuwa njema, lakini akivitumia vyombo hivi, sisi Chadema tunaamini haki haitotendeka. Kwa hiyo linapokuja swali eti haki haijatendeka, tusianze kusema hatukusema. Sisi tunashauri mapema kwamba hivi vyombo tunavishukia ndio vyenye viwajibu wa kulinda raia na mali zake, vimeshindwa. Leo unasema vijichunguze. Kwa hiyo unataka waende waseme ni kweli tumeshindwa, tuondoe? Kwani sisi hatuoni kama wameshindwa? Ninachoweza kusema ili swala hili liwe na uzito na sisi tuwe na imani na Samia, atume timu ya majaji kwenda kuchunguza. Kama sio timu ya majaji, atume vyombo vya nje vije vichunguze swala hili. Alishazungumza Lema yuko tayari kusapoti vyombo vya nje, kama ni gharama tusapoti, tusaidiane Watanzania wote, tuje kila mmoja kwa 100 yake, kwa 200, kwa 1000, vije vichunguze maswala haya. Yamekuwa is too much, yamezidi. Vije hapa vichichunguze. Lakini tunajihoji, Mheshimiwa Samia, kama haya mambo yana dhamira njema na yanaendelea kwenye taifa letu, tunaona watu wameshindwa na mpaka leo navyozungumza, tarehe ya leo bado wapo wanaendelea kutumikia nafasi zao. Mtu ambaye anahusika na wizara hii ya mambo ya ndani, Mheshimiwa Injinia Masauni, bado leo ni waziri wa mambo yale yale ya ndani. Unataka tukamchunguze, akajichunguze mwenyewe. IGP bado yupo kwenye nafasi ile ile ya IGP. Unataka akajichunguze. Mkuu wa upelelezi na mafunzo Awadhi Haji bado yupo kwenye nafasi yake ile ile. Unataka akajichunguze. Na ndio maana Watanzania tunakuwa na sitofahamu, tunakuwa na mashaka. Tulifikiri baada ya sauti yako ile ile kwamba haya mambo yanatakiwa yachukuliwa hatua, au watu walipaswa wamejiuzuru siku ile ile. Masauni alipaswa wamejiuzuru kwa sababu ni mteule wako. Kama ambavyo Nape alipokosea pale pale alitenguliwa nafasi yake.
Tukasema angalau inaleta maana. Alipokosea DC wa Longido kwamba yeye alihusika na mauaji ya maporini porini, alitenguliwa nafasi yake. Pamoja na kwamba mwingine na yeye waliyempeleka uliyemteua hivi juzi, na yeye alipeleka mambo yale yale. Kauli aliyoitoa ile ya mara kwanza sio kauli ya kiuongozi. Lakini walimetenguliwa. Why Masauni haya yanafanyika, yupo kwenye nafasi yake. Sasa mimi na wewe na Watanzania wengine tunajiuliza, why hawa waendelee kuwepo kwenye nafasi zao? Je, hawa sio wasimamizi wa idara hii kama alivyokuwa Nape, kama alivyokuwa DC wa Longido? Kwa hiyo nafikiri hawa watu walipaswa wajiuzuru na tume huru ya majaji iundwe ama vyombo vya nje vije vichunguze, tungeona lingekuwa la heri. Lakini cha ajabu nimesikia tena Tulia na yeye analaani tukio hili. Juzi nilizungumza na vyombo vya habari pia, nikasema tunalaani tukio la Tulia kupinga hoja ambayo imeletwa na mbunge wa Chadema, mbunge wa Nkasi Aida Khenani, juu ya hoja za watu kutekwa ijadiliwe bungeni. Tulia alisema hana taarifa. Mimi na wewe mnajua, vyombo vya habari vinajua kwamba Tulia hakuwa na taarifa ya watu kama wanatekwa. Leo watu wametekwa, tena wametekwa kwenye gari. Leo anasema ili tukio liwe na mwisho. Ili tukio liwe na la mwisho. Unataka tuseme nini? Unataka tuseme nini? Yaani tunasubiri mtu afe ndo tuseme tunalaani ili tukio na Mungu atajibu. Kwa hiyo Tulia anasubiri watu wafe ili Mungu ndo ajibu. Ajibu nini Mungu? Wao wenye vyombo vya mamlaka ya kusimamia wameshindwa, anasubiri Mungu atende. Ni kweli Mungu atatenda, lakini kabla Mungu hajatenda tunataka hata nyie mjiwajibishe wenyewe. Ungekuwa ni spika kweli kweli, basi na wewe ulipaswa umejiuzuru nafasi hiyo. Kwa sababu juzi umeambiwa ukasema huna taarifa, leo watu wamekufa unasema Mungu atajibu ili tukio liwe la mwisho. Ulisubiri huyu afe ili tukio liwe la mwisho, ili umetekeleza azima gani? Sasa tunafikiri haya mambo hayaji kwa bahati mbaya. Nirudie, haya mambo hayaji kwa bahati mbaya. Alishasema hana taarifa, leo anasema liwe la mwisho. Taarifa ameitoa wapi? Si kwenye vyombo vya habari? Kama ambavyo taarifa za kutekwa kwa wengine zilitolewa na vyombo vya habari. Ameitoa wapi? Sasa haya mambo tunachukizwa nayo. Tunachukizwa nayo. Haya mambo kama yataendelea katika taifa letu hayana baraka, tunaliangamiza taifa. Tanzania imekuwa imekijinasibu kwamba kuwa kisiwa cha amani. Leo amani inapotea kwa sababu mfumo wa serikali umeshindwa kusimamia amani hii. Na ndio maana Chadema tunasema iondoeni CCM, tuleteni, turejeshe matumaini, kila mmoja aishi kwenye nchi yake akiwa huru. Sasa hizi kila mmoja ana hofu. Kama mtu anaweza akachukuliwa kwenye gari ambalo lina abiria wengi zaidi ya 50, kanisani wanashindwa, msikitini wanashindwa, kijiweni kwako wanashindwa, dukani kwako wanashindwa, watakuchukua kila mahala. Watakuchukua kila mahala. Tupaze sauti wa Tanzania wote. Haya mambo yanayofanyika sio salama. Kwa hiyo tunamuomba Samia na serikali yake wakati wa kuchunguza, akiunda tume ambayo ni sahihi, isiishie tu kuchunguza hili jambo la Ali Kibao, lichunguze wapi alipo Azory Gwanda, lichunguze matukio yote, lichunguze hao watu waliopotea na viongozi wetu, lichunguze wote wako wapi, wakina Kombo wako wapi, lichunguze. Lichunguze aliko kijana mwenzetu Chaula kutoka Rungwe Ndato Mbeya, lichunguze. Hii tume anayosema ichunguze aliko Dionisi Kipanya, katibu mwenezi wetu wa jimbo la Sumbawanga mjini. Lichunguze wapi aliko Mlai, viongozi wa Temeke na Deus Soka, wachunguze haya mambo yote. Lakini kwa vyombo hivi, kama ndo hiyo hiyo tume eti mapolisi wakajichunguze wenyewe, tutakuwa tunapiga danadana. Tutakuwa tunapiga danadana. Aunde vyombo ambavyo vitakuwa na nguvu, tume ya majaji aidha vyombo vya nje vije vimsaidie kuchunguza. Lissu tu risasi zaidi ya 30, leo uchunguzi ulishafanyika. Kwa hiyo tunategemea hao watu wakajichunguze wenyewe. Tuliomba basi vyombo vya nje vije vichunguze mambo haya, wakatugomea. Leo danadana, hakuna kilichoendelea, miaka inaenda. Na hata haya tunazungumza leo, yamkini ikawa ni kauli na ikaishia kuwa kauli, tusipate kingine chochote cha msingi. Chochote cha msingi. Kwa hiyo mimi naungana na Ya kipolisi yenyewe iundwe tume aidha ya majaji ama vyombo vya nje. Lakini hili la Tulia niseme hakuna chochote. Alipaswa na yeye aungane kama walivyo akina Masauni na wengine akina IGP wote, na yeye ajiuzuru, kwa sababu wiki jana alishatamka kwamba hana taarifa. Leo anasubiri mtu amekufa ndo anasema kwamba hili liwe la mwisho. Unaona Watanzania wanamzomea Masauni, na hata bunge lilipaswa liwe linamzomea Tulia, ndo tungeona Watanzania haya mambo yasifanyike kwa upande mmoja. Tusifikiri wanapoumizwa wa Chadema wewe wa CCM uko salama. Anapoumizwa kiongozi wa chama fulani wewe uko salama. Leo ni zamu ya Chadema, kesho ni zamu yako. Unajua kesho yake hakuna aliye salama. Kwa hiyo haya mambo tunaungana kabisa yachunguzwe, lakini Mbeya hatutorudi nyuma kwa sababu ya hiyo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.